Wanasema Abul Atahiya, mmoja katika washairi mafahali, alikuwa ameweka katika sakafu ya nyumba yake, dari ya nyumba yake, kaandika maneno ya kumkumbusha kila akilala hivi anayaona. Anasema, atatma'u an tukhallada la aba lak, aminta min almaniyati an tanalak, ama wallahi inna laha rasulan uqsimu law ataka lama aqalak, taraqab haythuma kunta majia mautin yushattitu ba'da jam'ihim wa iyalak, kaanni bika watturabu yuhtha alayka wa bilbaqina yaktasimuna malak. Kaandika maneno haya. Maneno haya maana yake ni nini? Anasema atatma'u, unatamaa wewe Abal Atahiya, an tukhallad, kwamba utakaa milele katika hii dunia. Umechanganyikiwa, unafikiri utaishi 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 milele na milele. Aminta min almaniya, unadhani umeokoka na kifo, antanalak. Ama wallah, na kuapia ewe Abal Atahiya, inna laha rasulan, hayo mauti yana mjumbe Israil. Lau ataka, kama atakujia sasa hivi, lama aqalaka, hakupi hata nafasi ya kulala qailula. Taraqab haithuma kunta majia mautin, kila uendapo ewe Abul Atahiya, yatizame, yatafute, yalimbike. Taraqab, tasawar huku na huku, hakikisha kwamba unayasubiria. Fahamu kwamba ni kama mtu ambaye kuna kitu anakisubiri anytime kitafika, maut. Taraqab haithuma kunta majia mautin yushattitu fika ba'da jam'ihim wa iyalak, mauti ambayo yatakutenganisha na mpenzi wako na mke wako na mama yako na watoto wako na pesa zako na starehe zako na dunia yako na kila kitu chako, yatakutenganisha tu. Kaanni bika watturabu yuhtha alaika, anaiambia nafsi yake, nafsi yangu utadhani na kuona, kana kwamba nakuona. Waturabu yuhtha alaik, watu wanakumwagia mchanga pale kaburini, ushazikwa katika mwanandani. Sasa watu wanasema lete paulo, lete jembe, nini, wanakufukia. Kaanni bika yuhtha alaika turab wa bilbaqina yaktasimuna malak, kadhani kama nakuona. Warithi wako sasa hivi wanaanza kugawana mirathi yako na mali yako. Mawaidha haya kayaandika katika sakfi baitihi hatta la yansa almaut, kila wakati awe anakumbuka kwa